Miti inarudi kwenye mkondo iliyokuwa. Amen. Yaani upepo ukipita miti haifi, inaina, kwa sababu miti kinachojua, yaani mmea wote unachojua, huu upepo ni ili matawi yafanyeje? Yakatike. Sasa mimi mti sio mjinga, njoo na upepo, njoo na kisulisuli, mimi ukishainama usibaki hivyo milele. Upepo ukiisha nitasimama tena. Na kusimama kwangu sio lazima tusimame wote. Kuna mingine upepo ukipita matawi yalianguka, na kuna miti isiyokuwa na adabu inang'oka na mizizi, na kuna miti nyingine inajikaza, lakini kuna tawi litafanyaje? Ila ukikatika utachipua tena. Usikubali kupigwa vita mpaka ukafa, bali saa ya vita inama. Vikipita vita, aliyedharauliwa atasimama tena. Kuna mtu mmoja anasema nimeokoka sawa, mimi namjua Bwana sawa. No, saa ya vita tunamtafuta imara ni nani? Anayeweza kujicontrol ni nani? Maana vita ndio vinavyotoa matawi haya. Matawi haya yanadondoka kwa ajili ya upepo. Upepo mzuri, lakini upepo ukija unaleta njaa. Haleluya! Ukiona upepo umezidi, huo mwaka hamna chakula cha aina, mamigomba yataanguka, mpaka mahindi yanaanguka. Ni upepo. Eke mtu aseme kuna kitu kinagombana na hii mvua. Haleluya. Amen. Sitalegea kwa sababu ya upepo. Upepo itategemea wewe ni nani. Kama upepo unao, kuna saa tutavunja hiyo mikono, tutavunja tu kichwa, yani lazima anayetakiwa kusimama ajisimamishe yeye. Mimi siwezi acha wokovu kwa ajili ya maembe. Maembe akininukia, akimaliza kuinuka, huo ni upepo unaotembea unaenda kwa mtu mwingine, lakini kwangu umepita na nimebaki imara, sitazimia wala sitakatika. Oh, alileta chaki. Bwana kuletea keki. Kila angalia, hichi kitu kinalenga hapa. Hapa. Jamani, huu upepo ukilegeza hapa, eke mtu aseme sioni mazao, sioni chakula. Nini kimepita? Upepo. Tuhamisha. Hiyo simu imefanyaje? Na kila mtu anajua ni nini? Ni simu. Lakini mtu ya nini? Huo ni upepo. Rudisha somo hapa. Nani mtu wa tatu? Mtu wa tatu aje. Tazameni hapa. Kila mtu akashikile, yani chukua chupa kwa jinsi unavyoiona wewe. Na wewe chukua kwa jinsi unavyoiona. Mwenye kuona kifuniko, mwenye kuona kile kipete pale katikati, mwenye hilo gogo. Kila mtu akachukua kitu chake kwenye ile chupa anachokitaka. Nyinyi shikeni tu ikiwa hapo hapo. Kila mtu apambane na cha kwake anachokitaka. Safi.
Kila mtu aseme ni kitu kimoja hicho, ila wanakiangalia tofauti. Sawa? Hichi kitu hapa, tofauti zao zitamwaga hayo maji yote, lakini ni kitu kimoja kimebeba vitu mbali. Inatosha, inatosha, somo linatosha. Huyu aliondoka na karatasi, huyu aliondoka na kizibo, huyu kabaki na maji. Huyu aliyebaki na maji, yeye ndiye atatuletea njaa. Mama, usinikasirikie, mimi sikuwepo. Nasemaje? Mwenye maji ndiye atakayesababisha sauti ya mchungaji fanye ikauke. Hivi ni nembo za hizo kampuni, hazituhusu kitu cha aina. Mwenye maono ni huyu mwenye maji.
Haleluya.
Akitikiswa mwenye maono, hautaona nyumba, hautaona ndoa, hautaona gari, hautaona biashara, kwa sababu mbebaji amepigwa. Ukiona chemchemi kuna minja.
Haleluya.
Vita vikija havikutaki wewe, vitamlenga nani? Minja. Maana minja ndio ili bobo. Nikilibeba ili bobo na wewe upo.
Haleluya. Amen.
Sema yaliyoniumiza nikimwelewa mchungaji yanatoka kwangu yanaelekea kwingine. Yaani kupiga kelele wewe sio kwamba yaani upepo ukipita ukimalizika miti inaanza kunyanyuka kadri upepo unavyoondoka unavyoondoka unavyoondoka, upepo ukiisha na miti iko pale pale.
Haleluya.
Mwambie jirani yako kama hutalegea utainuka tu, kama utasimama.
Haleluya. Haleluya.
Upepo hauji kwa sababu ya kitu kingine, ni kuharibu vile vilivyosimama. Hauna kazi nyingine. Upepo unatokaga baharini, ukija unakuja kuharibu vitu, ghorofa, magari mengine yalikuwa njiani, waliokuwa wameanika nguo wanazikuta ziko kwa jirani. Mtu aseme upepo.
Pepo huo.
Na kurudishia vilivyohamishwa kwako ukavirejee na viamuru vikujie katika jina la Yesu. Piga kelele, sema vilivyonikimbia vikanirejea kwa jina la Yesu.
Amina.
Keti, keti, njoo.
Haleluya.
Sema baba, nifungue kwanza. Sema tena, njoo. Sema baba, nenda, bado hujakatika. Upepo ulipita. Kila mtu aseme ni kama upepo ulipita.
Kama upepo ulipita.
Nimechanganyikiwa hivyo. Lakini vyote hatutale. Roho ya kiburi inaweza ikasababisha ulegee, kwa sababu kila anayekusaidia anakata tamaa. Roho ya siri inaweza ikakufanya ukakata tamaa. Wenye wivu wanaweza kusababisha ukakata. Wasiokupenda kwa siri wanaweza wakawa kikwazo. Hawa wenye kikwazo utamwambia simama hapa, wewe utajua yupo, kumbe ameshaondoka. Kwa hiyo mashambulizi yote yanayotoka hapa yanaenda moja kwa moja, kwa sababu uliweka kigingi hapo, kuna fulani alikuwa hapo. Huyu fulani alipigwa na upepo ukampiga, alipolala hakuamka tena. Lazima unategemea akushindie awe ndani ya moyo wako. Amina.
Amina.
Maono hayaadhibu, bali maono yanawabeba. Wanakubeba uhakikishe ni sehemu ya moyo. Bwana sasa. Unaotegemea wakuvushe, yaani shuleni, kazini, hautalazimishiwa daftari liingie kichwani. Wewe unayetazamiwa ushinde ndio unatakiwa ubebe ushindi.
Hallelujah.
Njoo. Sitaki kuandika. Unaona pale nilipoandika pale juu? Nikikwambia ukaandike wewe, ni mpaka tuweke kiti chini upande. Utafika. Lakini ukifika ni kwa kuji. Sasa ili ushinde unatakiwa usisimame na kiti. Uwaonyeshe mimi sitaki kiti. Naweza bila kiti mimi hapa hivi. Naenda mwenyewe. Sasa ile kujilazimisha kwake kuna ushindi. Maana anasema yule aweze na mimi nishindwe, nina nini? Huyo aliyenishambulia naye atapita. Huyo anayenichafua atapita. Huyo aliyeharibu kazi yangu atapita. Aliyeharibu watoto wangu atapita. Aliyesababisha wateja waje atapita, lakini sitale. Sasa mzee, kazana. Vita vikija ni ili ule, hakuna kulegea. Sitalegea. Mwangalie jirani yako, mwambie kiburi chaweza kusababisha ulegezwe. Akija mtu akikwambia badilika, anakupenda kwa sababu anataka usilegee. Ukiniziria mimi nitaondoka, mimi ni upepo, lakini atakuja mwingine, atakuja kama mimi. Huyo atakayekuja atakuletea na hasara. Nini hicho kimeleta? Kiburi. Maana Mungu wapiga wenye kiburi. Mtu mmoja aseme sitalegea. Paulo, soma. Soma. Tulia. Soma.